Bila shaka msikilizaji, naitwa Benson Mwanza na ni wakati na ambapo nakuletea neno la himizo, na pia unaweza fuatilia haya mafunzo na ili neno la himizo. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza. Nitakuwa nashukuru zaidi na utakuwa unapata neno la himizo kila wakati, na moja kwa moja tuweze kwenda katika neno la himizo. Bila shaka msikilizaji, neno la himizo linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza, yasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abramu katika jonzi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Msikilizaji, hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na unaona pale neno ambalo nataka ushike leo hii ni kwamba Mungu alinena na Ibrahimu, na ndo mstari na ambao unatuanzisha pale ili neno la himizo, na linatukumbusha pale ambapo pia Mungu aliweza kunena na Haruni katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 20, na ambapo alimwambia, kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hautakuwa na urithi katika nchi yao, wala hautakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Na unapoangalia pale msikilizaji, Musa anaambiwa hivi, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Yaani thawabu ni kama zawadi, ni kama urithi wako. Na unaona pia Haruni anaambiwa kwamba mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Yaani hao watu wawili wanaambiwa kwamba Mungu anawaambia kwamba usihangaike na usitaabike, kwa sababu mimi ndiyo zawadi yako, mimi ndiyo urithi wako, mimi ndiyo mlinzi wako, mimi ndiyo ngao yako. Yaani unapokuwa na Mungu anakuambia usitaabike na mambo ya hii dunia, kwa sababu mimi ndiyo urithi wako. Na unapoangalia katika huu mstari msikilizaji, utaona kwamba Haruni, watu wa Israeli walikuwa wanagawiwa urithi, lakini Haruni anaambiwa ya kwamba wewe sitakugawia chochote, maana mimi Mungu ni mimi nitakuwa fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Na Musa pia anaambiwa ama kunradhi, Ibrahimu anaambiwa mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa, yaani zawadi kubwa. Na hivyo Mungu anakuuliza jioni ya leo, kama mimi ndimi zawadi yako, yaani Mungu amejitoa kama urithi wako, kumaanisha kwamba chochote kile Mungu ako nacho ni chako msikilizaji, na hivyo hauhitaji kutaabika mara nyingine, maana hawa walikuwa watu wateule wake Mwenyezi Mungu, na sisi tumefanyika watu wateule wakati Yesu Kristo tunapompokea tunafanyika wateule wa Mungu, tunafanyika wana wa Mungu, kumaanisha kwamba Mungu atakuwa ngao yetu, Mungu atakuwa zawadi yetu, Mungu atakuwa thawabu yetu, na huyu Mungu atakuwa fungu letu, huyu Mungu atakuwa urithi wetu. Kwa hivyo hatuhitaji tena kutaabika, maana unapoangalia, unapokuwa na Mungu unakuwa na urithi wote. Unapokuwa na Mungu unakuwa na maisha yaliyo na utukufu, kwa sababu huyu Mungu amejawa na utukufu, amejawa na sifa. Huyu Mungu hakuna siku hata moja atajiaibisha. Kwa hivyo imagine kama huyu Mungu ndiye urithi wako, yaani yeye amejitoa, yaani akakwambia kwamba mimi ndiyo zawadi yako, yaani mimi nimejipa kwako, ni ili mradi tu wewe ufuate niliyokuagiza uyafanye. Na unaona pale katika Zaburi anasema hivi, Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mbona uendelee kuhangaika tena? Kama Mungu amekwambia mimi ndio ulinzi wako, Mungu amekwambia mimi ndio thawabu yako, Mungu amekwambia mimi ndio urithi wako, na huyu Mungu anasema ya kwamba vyote vilivyomo duniani na mbinguni vyote ni mali ya Mungu, dunia na wote wakao ndani ni wangu. Mbona uendelee kutaabika? Siweze kunena neno la Mungu, uelewe ya kwamba vyote vilivyomo duniani ni vyako, vyote vilivyomo mbinguni ni vyako. Ni wewe tu kufuata maagizo yake huyu Mwenyezi Mungu, ni wewe tu kukaa katika pahala pasiri pa huyu Mungu, yaani utembee na acha awe urithi wako, yaani huyu Mungu apate mahala pa kuishi katika moyo wako, na utakapofanya hivyo, vyote na ambavyo ni vyake vinakuwa vyako, maana sisi tu warithi Pamoja na Yesu Kristo. Na huyu Mungu pia anatuambia kwamba yeye ndio urithi wetu. Na unapoona pale, msikilizaji, Paulo alielewa hili, akajua kwamba vitu vyote ni vyetu tunapomkubali Yesu Kristo na tunafuata njia zake, tunafuata neno lake. Anasema basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, yaani usisifie mwanadamu yeyote, kwa maana vyote ni vyenu kupitia Yesu Kristo, kupitia huyu Mungu na ambaye amefanyika urithi wako. Mbona uendelee kutaabika? Unachostahili kuelewa ni kwamba unastahili kuzungumza na Mungu wako, unastahili kumwelezea yanayokusumbua, unastahili kumwelezea yote yale na ambayo unayohitaji, maana yeye ndiyo urithi wako na vyote ni vyake, hivyo ni vyako utakapomtii na kufuata maagizo yake, kufuata mapenzi yake. Uelewe ya kwamba kama ni hekima, Yesu Kristo ndiyo hekima. Kama ni nguvu, huyu Yesu Kristo ndiye nguvu. Kwa hivyo hauhitaji kutaabika tena. Chako ni kufuata maagizo yake, chako ni kumwangazia huyu Mungu na kuelewa ya kwamba wewe u mtoto wake. Kwa hivyo msikilizaji, usitabike tena. Sijui ni nini kinachokusumbua, sijui nini hiyo changamoto unayoipitia. Elewa ya kwamba Mungu amefanyika urithi kwako unapokuwa mteule, na tunakuwa mrithi pamoja na Kristo wa ufalme wa mbinguni. Chetu ni kufuata neno la Mungu na kulitii na tukuhakikisha kwamba tuko katika mapenzi yake. Tuzidi kubarikiwa msikilizaji, kuweza kupata ili himizo, enda pale katika YouTube, subscribe Benson Mwanza, na utakuwa unapata ili neno kila wakati na kila siku ndani ya hiyo YouTube channel Benson Mwanza. Enda pale utaona subscribe na utakuwa unabarikiwa kwa pamoja kila wakati nikiweka video unakuwa unaipata.